Nimepigiwa simu leo wa Tanzania, "Sharifa, tunataka tukuulize, yule mpangaji bado unaye? Tunataka tujue." Nkaambia hayupo. Kwa nini? Tunataka tukuletee kitu tukuuzie dola 60. Unazo pesa sasa hivi? Nije na Uber nikuletee kitu gani? Nije? Nikaambia njoo. Nikatoka nkenda zangu juu. Kuna unga nimeletewa mweupe, uko kama vile unga wa chaki, dola 60. Huo unga unatumika hapa Marekani kufukuza wapangaji ndani waliokuwa hawatakiwi. Jamani, sijui mmenielewa. Mimi sikununua, lakini sijui niununue nije nikuoneshe, lakini una hatari. Ni ambao huo unga usiuweke ndani, huo unga marufuku. Yani kama mimi ningeununua, nachukua kidogo tu na uweka chumbani, chumbani kwa yule dada, kama angelikuwa yupo, na uweka kipembeni na umwaga hivi, kwa kama unga wa chaki, ile chaki uiponde ponde. Naambiwa huyo atalala one night, asubuhi ataamka huyo na kisirani, atakwenda shelter mwenyewe, atakukabidhi funguo. Wamarekani hao, hey, jamani, hii imenichekesha. Nimemwambia bulete niuone, aliniletea, nikauangalia ule unga, nikataka kuushika, "Ah, usiushike unga mzito, unga mzito usiushike huo." Sikuushika tena, nikaacha. Unautaka? Nikaambia akashahama, hayupo. Basi nikaambia naweza nikaununua nikakaa nao ndani. Ah, hauruhusiwi kuingia ndani unga. Unga ukiingia ndani kwa kazi moja tu, kufukuza mpangaji. Na huu tunautumia kwenye makazi yetu, yani kazini. Yani mfanyakazi uko na zinguo unamwagiwa huo unga unatoka mwenyewe. Aka nikasema ndiyo maana kazi za Marekani mtu siku mbili tatu hayupo. Basi mimi nimeshashindikana kazini. Jamani wa Tanzania, mimi nishashindikana kazini, maana pale nimepokea sura pale, anajua Mungu. Tuseme kweli nimeaga. Ah, mie nimeaga kusema la kweli.